Kibaha kwa Mbonde, mchezo umetamatika hapa dakika 90, ni 1-1, timu Komen wakifunga bao moja, lakini Kibaha Combine nao wakitoka 1-1. Tupo na MORICE ABRAHAM. Mambo vipi mtaalamu?
Poa kama kawaida.
Kama kawa. Bwana, unajisikiaje kuanza kuweza kushiriki kwenye mchezo wa hisani timu Komen dhidi ya timu Kibaha Combine na mmeweza kutoka sare ya 1-1?
Mimi binafsi najisikia vizuri na naamini mchezo umekuwa mzuri. Tumeungana hapa kama wachezaji, wamekuja viongozi kuweza kusapoti tamasha hili na tunawashukuru wana Kibaha kwa kujitokeza kwa wingi kwa kufanikisha mchezo huu wa hisani kuweza kwenda vizuri kama mnavyoona.
Maurice, nimekuona kule Mwanza kwenye tamasha la Israel Mwenda, lakini pia hili ni tamasha lako jingine. Nipe utofauti ambao umeuona kwenye hili tamasha la Khomeini na lile ambalo umekwenda.
Mimi naamini sidhani kama kuna utofauti kwa sababu yote lengo linakuwaga ni moja sana sana, kutukutanisha sisi pamoja na jamii zetu ambao ni mashabiki wetu, na kwa pamoja naamini wameweza kujitokeza wote kwa wingi Mwanza na hapa pia kuweza kutuunga mkono sisi kama vijana wao, kama wachezaji wao.
Umecheza kiwanja kimoja, timu moja na Engineer Hersi Said leo katika mchezo wa leo. Ni faraja kiasi gani kucheza na kiongozi wa timu kubwa kama Engineer Hersi?
Mimi naamini ni jambo jema kwa sababu kama yeye kuweza kujitokeza kwenye matamasha kama haya tunaweza kushiriki naye. Kwa hiyo ni kitu kizuri na naomba hata wengine pia waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kusupport.
Morris, muda mchache watu wanalia huku wanasimulia. Bwana, sasa hivi tupo katika kipindi cha usajili na tetesi zinataja kwamba tayari ushajiunga na Simba Sports Club. Mwenyewe uko hapo unaweza kuthibitisha, lakini kama imetokea umejiunga na Simba, kwa namna ambavyo unaona kikosi cha Simba kilivyo, mahitaji yake, unadhani unaweza kufit kutoa ile huduma yako ambayo watu labda wameweka imani kwako viongozi wa Simba?
Mimi naamini kama ulivyosema, tetesi sio jambo baya kuwa tetesi. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea kwa sababu ni dirisha la usajili, kwa hiyo tutegemee chochote kinaweza kikatokea. Kwa sasa siwezi kuwa na majibu sahihi katika swali hilo.
Profile yako ni kubwa. Kama inatokea kama ulivyosema mwenyewe, unafikiri wewe ukijitazama, umecheza AFCON, umecheza Europe, unaweza ukawaisaidia Simba kwa sababu ni timu ambayo ina pressure, ina mahitaji makubwa kwa sasa?
Mimi naamini kama mchezaji, kwanza lengo langu la kwanza ni kuweza kupambana kuweza kufikia karia yangu. Pia lengo langu la pili ni kama nitakuwa kwenye klabu yoyote kuweza kuipambania klabu ile kuweza kufikia malengo yangu ambayo nimejiwekea katika msimu huo. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kupambana, naamini nitapambana kadri ya uwezo wangu.
Shukrani sana.
Shukrani. Kibaha kwa Mbonde, mchezo umetamatika hapa dakika 90, ni 1-1, timu Komen wakifunga bao moja, lakini Kibaha Combine nao wakitoka 1-1. Tupo na MORICE ABRAHAM. Mambo vipi mtaalamu?
Poa kama kawaida.
Kama kawa. Bwana, unajisikiaje kuanza kuweza kushiriki kwenye mchezo wa hisani timu Komen dhidi ya timu Kibaha Combine na mmeweza kutoka sare ya 1-1?
Mimi binafsi najisikia vizuri na naamini mchezo umekuwa mzuri. Tumeungana hapa kama wachezaji, wamekuja viongozi kuweza kusapoti tamasha hili na tunawashukuru wana Kibaha kwa kujitokeza kwa wingi kwa kufanikisha mchezo huu wa hisani kuweza kwenda vizuri kama mnavyoona.
Maurice, nimekuona kule Mwanza kwenye tamasha la Israel Mwenda, lakini pia hili ni tamasha lako jingine. Nipe utofauti ambao umeuona kwenye hili tamasha la Khomeini na lile ambalo umekwenda.
Mimi naamini sidhani kama kuna utofauti kwa sababu yote lengo linakuwaga ni moja sana sana, kutukutanisha sisi pamoja na jamii zetu ambao ni mashabiki wetu, na kwa pamoja naamini wameweza kujitokeza wote kwa wingi Mwanza na hapa pia kuweza kutuunga mkono sisi kama vijana wao, kama wachezaji wao.
Umecheza kiwanja kimoja, timu moja na Engineer Hersi Said leo katika mchezo wa leo. Ni faraja kiasi gani kucheza na kiongozi wa timu kubwa kama Engineer Hersi?
Mimi naamini ni jambo jema kwa sababu kama yeye kuweza kujitokeza kwenye matamasha kama haya tunaweza kushiriki naye. Kwa hiyo ni kitu kizuri na naomba hata wengine pia waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kusupport.
Morris, muda mchache watu wanalia huku wanasimulia. Bwana, sasa hivi tupo katika kipindi cha usajili na tetesi zinataja kwamba tayari ushajiunga na Simba Sports Club. Mwenyewe uko hapo unaweza kuthibitisha, lakini kama imetokea umejiunga na Simba, kwa namna ambavyo unaona kikosi cha Simba kilivyo, mahitaji yake, unadhani unaweza kufit kutoa ile huduma yako ambayo watu labda wameweka imani kwako viongozi wa Simba?
Mimi naamini kama ulivyosema, tetesi sio jambo baya kuwa tetesi. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea kwa sababu ni dirisha la usajili, kwa hiyo tutegemee chochote kinaweza kikatokea. Kwa sasa siwezi kuwa na majibu sahihi katika swali hilo.
Profile yako ni kubwa. Kama inatokea kama ulivyosema mwenyewe, unafikiri wewe ukijitazama, umecheza AFCON, umecheza Europe, unaweza ukawaisaidia Simba kwa sababu ni timu ambayo ina pressure, ina mahitaji makubwa kwa sasa?
Mimi naamini kama mchezaji, kwanza lengo langu la kwanza ni kuweza kupambana kuweza kufikia karia yangu. Pia lengo langu la pili ni kama nitakuwa kwenye klabu yoyote kuweza kuipambania klabu ile kuweza kufikia malengo yangu ambayo nimejiwekea katika msimu huo. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kupambana, naamini nitapambana kadri ya uwezo wangu.
Shukrani sana.
Shukrani. Kibaha kwa Mbonde, mchezo umetamatika hapa dakika 90, ni 1-1, timu Komen wakifunga bao moja, lakini Kibaha Combine nao wakitoka 1-1. Tupo na MORICE ABRAHAM. Mambo vipi mtaalamu?
Poa kama kawaida.
Kama kawa. Bwana, unajisikiaje kwanza kuweza kushiriki kwenye mchezo wa hisani timu Komen dhidi ya timu Kibaha Combine na mmeweza kutoka sare ya 1-1?
Mimi binafsi najisikia vizuri na naamini mchezo umekuwa mzuri. Tumeungana hapa kama wachezaji, wamekuja viongozi kuweza kusupport tamasha hili na tunawashukuru wana Kibaha kwa kujitokeza kwa wingi kwa kufanikisha mchezo huu wa hisani kuweza kwenda vizuri kama mnavyoona.
Maurice, nimekuona kule Mwanza kwenye tamasha la Israel Mwenda, lakini pia hili ni tamasha lako jingine. Nipe utofauti ambao umeuona kwenye hili tamasha la Khomeini na lile ambalo umekwenda.
Mimi naamini sidhani kama kuna utofauti kwa sababu yote lengo linakuwaga ni moja sana sana, kutukutanisha sisi pamoja na jamii zetu ambao ni mashabiki wetu, na kwa pamoja naamini wameweza kujitokeza wote kwa wingi Mwanza na hapa pia kuweza kutuunga mkono sisi kama vijana wao, kama wachezaji wao.
Umecheza kiwanja kimoja, timu moja na Engineer Hersi Said leo katika mchezo wa leo. Ni faraja kiasi gani kucheza na kiongozi wa timu kubwa kama Engineer Hersi?
Mimi naamini ni jambo jema kwa sababu kama yeye kuweza kujitokeza kwenye matamasha kama haya tunaweza kushiriki naye. Kwa hiyo ni kitu kizuri na naomba hata wengine pia waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kusupport.
Morris, muda mchache watu wanalia huku wanasimulia. Bwana, sasa hivi tupo katika kipindi cha usajili na tetesi zinataja kwamba tayari ushajiunga na Simba Sports Club. Mwenyewe uko hapo unaweza kuthibitisha, lakini kama imetokea umejiunga na Simba, kwa namna ambavyo unaona kikosi cha Simba kilivyo, mahitaji yake, unadhani unaweza kufit kutoa ile huduma yako ambayo watu labda wameweka imani kwako viongozi wa Simba?
Mimi naamini kama ulivyosema tetesi sio jambo baya kuwa tetesi. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea kwa sababu ni dirisha la usajili, kwa hiyo tutegemee chochote kinaweza kikatokea. Kwa sasa siwezi kuwa na majibu sahihi katika swali hilo.
Profile yako ni kubwa. Kama inatokea kama ulivyosema mwenyewe, unafikiri wewe ukijitazama umecheza AFCON, umecheza Europe, unaweza ukawaisaidia Simba kwa sababu ni timu ambayo ina pressure, ina mahitaji makubwa kwa sasa?
Mimi naamini kama mchezaji, kwanza lengo langu la kwanza ni kuweza kupambana kuweza kufikia karia yangu. Pia lengo langu la pili ni kama nitakuwa kwenye klabu yoyote kuweza kuipambania klabu ile kuweza kufikia malengo yangu ambayo nimejiwekea katika msimu huo. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kupambana, naamini nitapambana kadri ya uwezo wangu.
Shukrani sana.
Shukrani. Kibaha kwa Mbonde, mchezo umetamatika hapa dakika 90, ni 1-1, timu Komen wakifunga bao moja, lakini Kibaha Combine nao wakitoka 1-1. Tupo na MORICE ABRAHAM. Mambo vipi mtaalamu?
Poa kama kawaida.
Kama kawa. Bwana, unajisikiaje kwanza kuweza kushiriki kwenye mchezo wa hisani timu Komen dhidi ya timu Kibaha Combine na mmeweza kutoka sare ya 1-1?
Mimi binafsi najisikia vizuri na naamini mchezo umekuwa mzuri. Tumeungana hapa kama wachezaji, wamekuja viongozi kuweza kusupport tamasha hili na tunawashukuru wana Kibaha kwa kujitokeza kwa wingi kwa kufanikisha mchezo huu wa hisani kuweza kwenda vizuri kama mnavyoona.
Maurice, nimekuona kule Mwanza kwenye tamasha la Israel Mwenda, lakini pia hili ni tamasha lako jingine. Nipe utofauti ambao umeuona kwenye hili tamasha la Khomeini na lile ambalo umekwenda.
Mimi naamini sidhani kama kuna utofauti kwa sababu yote lengo linakuwaga ni moja sana sana, kutukutanisha sisi pamoja na jamii zetu ambao ni mashabiki wetu, na kwa pamoja naamini wameweza kujitokeza wote kwa wingi Mwanza na hapa pia kuweza kutuunga mkono sisi kama vijana wao, kama wachezaji wao.
Umecheza kiwanja kimoja, timu moja na Engineer Hersi Said leo katika mchezo wa leo. Ni faraja kiasi gani kucheza na kiongozi wa timu kubwa kama Engineer Hersi?
Mimi naamini ni jambo jema kwa sababu kama yeye kuweza kujitokeza kwenye matamasha kama haya tunaweza kushiriki naye. Kwa hiyo ni kitu kizuri na naomba hata wengine pia waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kusupport.
Morris, muda mchache watu wanalia huku wanasimulia. Bwana, sasa hivi tupo katika kipindi cha usajili na tetesi zinataja kwamba tayari ushajiunga na Simba Sports Club. Mwenyewe uko hapo unaweza kuthibitisha, lakini kama imetokea umejiunga na Simba, kwa namna ambavyo unaona kikosi cha Simba kilivyo, mahitaji yake, unadhani unaweza kufit kutoa ile huduma yako ambayo watu labda wameweka imani kwako viongozi wa Simba?
Mimi naamini kama ulivyosema tetesi sio jambo baya kuwa tetesi. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea kwa sababu ni dirisha la usajili, kwa hiyo tutegemee chochote kinaweza kikatokea. Kwa sasa siwezi kuwa na majibu sahihi katika swali hilo.
Profile yako ni kubwa. Kama inatokea kama ulivyosema mwenyewe, unafikiri wewe ukijitazama umecheza AFCON, umecheza Europe, unaweza ukawaisaidia Simba kwa sababu ni timu ambayo ina pressure, ina mahitaji makubwa kwa sasa?
Mimi naamini kama mchezaji, kwanza lengo langu la kwanza ni kuweza kupambana kuweza kufikia career yangu. Pia lengo langu la pili ni kama nitakuwa kwenye klabu yoyote kuweza kuipambania klabu ili kuweza kufikia malengo yangu ambayo nimejiwekea katika msimu huo. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kupambana, naamini nitapambana kadri ya uwezo wangu.
Shukrani sana.
Shukrani.